Alhamdulillah. Alhamdulillah, la mani'a lima a'tah wala radda lima qadah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala ma'buda bihaqqin siwah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullah wa rasuluhu wa mustafah sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na tafsiri ya sura Al-Fatir, na jana tulisimama katika aya ya 15, tumeshaelezea walhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 15 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nas, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Eh, wallah, alaqa iliyokuweko baina ar-rabb wal 'abd, nguvu sahibu al-izza wal ghina, sahibu samad, samadiyatullah, na huyu abdun dhaifun faqirun muhtaj. Hii ndio alaka baina ya watu wote wa ulimwengu wote, ingawaje wengine wasema haya maneno wanaambiwa wakafiri wa Quraysh min babil awwal, lakini bisifa amma, kwa ujumla ni kwamba hii kwa kila mtu kwa wakati wote ajijue kwamba yeye binadamu kaumbwa, akitaka sitaki, yeye dhaifu, muhtaji kwa kila kitu, kama tulivyoona jana, chochote unachofikiria lazima umtajie Mwenyezi Mungu. Subhanak ya Rabb, antum dhuafa, antum alfuqara, ya ayuha nnasu antum alfuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Idhan, baina alaka ilikuweko hapa kwamba udhaifu wa binadamu yeyote yule, insan yeyote yule hawezi kujitegemea hata kidogo nafsi yake. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha dua hii ya kujipendekeza kwa Mola, wala takilni ila nafsi tarfata ain, usiniache nikajitegemea peke yangu, sio hata dakika au madakika, hata ule muda mfupi wa kufumba na kufumbua, siwezi peke yangu. Yaani mimi khalas nachukua kila kitu changu mpaka pumzi zangu na kuzuilia, tafuta pumzi zako nyingine kama sitakuwa balaa tena eh? Na kwa rehema za Mwenyezi Mungu kamjalia binadamu anaweza kutesa mwenziwe akamwacha bila maji, akamwacha bila chakula, na akaweza kuishi wiki mbili, anadhoofika. Lakini angelimwachia binadamu paa ya kuzuia na hewa, basi hata akifikiria sasa hivi nimsamehe wapi, kisha kufa mtu subhana, ila hilo kabisa simwachii mtu, niliwacha mwenyewe hawa mimi mwenyewe, na siku tupotaka kustopisha mimi kando, basi gisimu yako nishakupa share yako, ration yako ya hewa. Ikifika malaika mwenyewe atakwambia nimekutafutia kila pahala, tone moja ya hewa sikukupatia, nimekutafutia tonge moja ya chakula sijapata, nimetafuta drop moja ya maji kila pahala, nimehangaika sijakupatia. Khalas, ni ration yako ishamalizika. Allahumma rzuqna hasana khatima qabul, Allahumma rzuqna hasana khatima qabul. Antum alfuqara ila Allah, antum alfuqara ila Allah, antum muhtajuna ila rabbikum wa huwa alghani subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwa alghani. Alghina ya Mwenyezi Mungu sio ghina ibn Adam. Ghina ibn Adam anaona na mali, anajiona nasiha, sasa hivi anakwenda akirudi na yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na akafanya ubakhili wake na akaipenda dunia akasahau akhira, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Akawa mgumu kutoa, wala yahuddu ala ta'ami miskin, bali anakufuru.
Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hamwamini Mwenyezi Mungu wala hatasaidii kama kwamba chake ndio chake, wala mtu asimwambie kitu wala hastahiki alhamid huyo kuwa illa alghani alhamid huwa Allah, wallahu alghani alhamid. Ghani anajitosheleza kila kitu, as-samad mkwasi, na anampa kila aliyemuumba, anamtekelezea kila anachokihitajia mpaka kuondoka duniani. Kwa hivyo anastahiki kuhimidiwa na kushukuriwa, la bila shaka anastahiki. Kwa hivyo huwa alghani inakwenda pamoja na nini? Alhamid. Na qawlu ma'rufun khairun min sadaqati yatba'u adha wallahu ghaniyun halim. Hilmihi wa hamdihi wa rahmatihi wa rahim. Subhanallah, ya Rab, binadamu ajijue ni nani na nini mipaka yake ipi, asitatawal ala Allah akajifanya Mungu mtu. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Hii aya 16. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika ala Allahi bi'aziz. In yasha, pindipo atapotaka, kama anataka, akitaka. Ina sio idha shaa hapa, idha ingekuwa idha hapa tena asingebakia mtu hapo. In yasha, kama anataka, lakini hataki kufanya hivyo. Kama anataka in yasha, basi yudhhibkum. Dhihab kwenda, sio kuondoka. Angekuondoeni, yudhhibkum, yote angelikuondoeni. Wayati bi khalqin jadid, alafu akaja na akaleta khalqin jadid, akaleta nini? Khalqin jadid. Madha akasema in yasha, bora tupumue. Madha in yasha, alhamdulillah, kama anataka lakini hataki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Mngelikuwa nyewe mfanye maasi na kutubu na nini, angeleta angelikuondoeni akaleta kaumu nyingine wenye kufanya maasi, wakitubu akiwasamehe. Hii ndio rehema Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ni kitu cha desturi kwa binadamu kukosa, kule binadamu khata, isipokuwa tu makosa yake asipindukie mipaka. Badala ya kufanya madhambi madogo madogo, kufanya kabair matupu na yoyote hayo, akbarul kabair shirku billah, kumshirikisha hilo tena imekuwa tatawalta alayhi, umepindukia mipaka katika nini? Katika kumasi Mwenyezi Mungu, ila hilo litaki. Lakini Mwenyezi Mungu hawaadhibishi watu wahum yastaghfirun, na wala hataki kukuondoeni, anataka mbakishe. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, wama dhalika ala Allahi biaziz, wala jambo hilo si kubwa wala si gumu kwake. Kukuondoeni tu nyie, angelikuondoeni mara moja. Mwenyezi Mungu anamshinda kitu gani? Akuondoeni nyie, ikiwa kuleta watu ambao wenye kutii, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, kishaomba malaika, au sio? Ikiwa watu waliokuwa maluni wa kupindukia mipaka, shetani huwa rajim mubad an rahmatillah, chochote nitaka kuumba kwake ni chepesi, ukubwa wake na ugumu wake ni kun fayakun, kuna ugumu hapo. Wama dhalika ala Allah biaziz, si kubwa sana wala si jambo kubwa. Anafikiria kwanza afanye mikutano kwanza, alafu amue, alafu sijui implementation, utekelezaji utachukua baada ya miaka. Kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun na jepesi. Sasa basi, wayati bi khalqin jadid, maana nini? Walete kiumbe. Khalqi nini? Chochote chenye kuumbwa na Mwenyezi Mungu ni kiumbe, sio kabisa. Akuondoeni na alete viumbe vingine. Khalq, kuna khalq makhluq mmoja kaumbwa, makhluqat wote vilivyoumbwa kwa kila aina, makhluqat kwa kuleta kila aina, zaidi ya maana ya aina na idadi, lakini khalq idadi na aina na kila kalima ukitumia kwa sigha aljam' inaonyesha wingi wake na variety, aina mbalimbali, lakini unaporejesha katika sigha mufrad basi idadi inakuwa kubwa kubwa zaidi. Kwa hivyo mufrad, masdar ya neno inakuwa mufrad moja na inaweza kuwa jamu kubwa, sawa.
Khalq ni kitendo cha kimoja, na khalq kila kitu alichokiumba, kuanzia binadamu, venye roho, visivyokuwa roho, venye kwenda, visiokwenda, venye kuruka, venye nini, ondoa venye uhai, visivyokuwa na uhai, au sio? Kila kitu mpaka mbingu na ardhi na nyota na kila kitu kaumba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaposema kwamba nini, wayati bi khalqin jadid, angesema kaondoa binadamu wote akaleta binadamu mwingine, au sio? Jepesi. Au inaweza kwa nini ondoa kila kitu, ardhi na mbingu na kila aina ya viumbe vilivyokuwa vyote, vikaja aina nyingine kabisa ya viumbe na mbingu nyingine kabisa. Kwa siku ya Kiyama sitaondosha vyote hivi, eh? Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, itabadilishwa ardhi itakuwa ghairi ardhi, ardhi al-mahshar, fa idha hum bisahira, eh? Wasamawat, na mbingu zote zitapukutika, zitatolewa, samaa infatarat, samaa inshaqqat, eh? Na nujumu zitakuwa kawakib zitafanya intatharat, tawanyika, zitapunjwa punjwa kila kitu. Yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub, na mbingu itakunjwa kunjwa, itaondosha kila kitu, kitaondoka na kitu cha mara moja tu, cha dakika tu, basi apige bargumu tu Israfil na mambo yamekwisha. Wama dhalika ala Allah biaziz. Kwa hivyo anaweza kuondoa khalqi ya kila aina, ikiwa binadamu, ikiwa kila almawjud, kila alam min alalamin, yote viondoshe, akaleta vingine kabisa, aina nyingine kabisa, kila kitu, sio kwamba ni binadamu tu. Kwa hiyo khalqi inaleta maana ausa maana, kwamba nini, sio kwamba binadamu, bali kila alichokiumba akakiondoa chote, akaleta aina mpya kwa keki. Hakuna ugumu wote kwa kuumba chochote kipya, kwa sababu kana Allah walam yakun shay'a, kana Allah walam yakun shay'a, akaanza kuumba vyote, alikuwa peke yake na hakuna kitu, na akaleta alivyovileta, na binadamu kamwacha mwisho kuumba, na yeye ndio alokirimiwa na akafanya jeuri zake, na anamwambia na kumpa warning, indhar kubwa sana hii, indhar kubwa sana. In yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid bialimin jadid, yote kabisa, eh? Kwa hivyo wama dhalika ala Allah biaziz. Na katika sura Al-Ahqaf jana tumesema Sura Muhammad, eh? Naam, aya ya mwisho kabisa 38, wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Kipande cha mwanzo cha aya nasema sehemu hii kwamba wallahu al-ghani, yeye ndo mwenye kujitosheleza, yeye ndo mkwasi, yeye ndo mweza kila kitu, hahitaji kitu kwa yeyote yule. Wa antum al-fuqara, na nyie ndo muhtajini, iftaqaltum fi kulli shay au ala kulli shay, kila kitu mnahitajia. Wa antum al-fuqara wa in tatawallaw, hapa imekuja kwa indhar, kama mtakengeuka, mkakataa, mkapinga, mkakufuru. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, atabadilisha qaum. Hapa kaleta kwa njia qaum, kama ni binadamu, ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Hapo hapo akaleta akanegate kwamba ikisha sio kama nyinyi, wasio kama nyinyi namna gani? Kwa namna yote ndio kusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ghairakum, sio yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum, wala sio mfano wenu. Mfano wenu katika ibada na maasi, mfano wenu katika khalq, katika maumbile, katika nini, Allah wahdahu alam. Kwa hivyo hapa ukitizama mambo mawili yamekuja pamoja, kwamba yeye ghani na sisi mafakiri, na kubadilisha kwake kitu kepesi chepesi. Na hapa aya hii ya Fatir hii katika sura Muhammad, hii sura Fatir, ya ayuha nas antum alfuqara ila Allah wallahu alghaniyu alhamid in yasha yudhhibkum, kama ataka na kuondosheni kabisa, wayati bi khalqin jadid, wakaja na viumbe maumbile mengine kabisa tofauti na yale ya mwanzo wetu sisi, wama dhalika ala Allahi biaziz. Kwa hivyo aya hizi inaonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake mkubwa na rehema zake na shukrani zake anastahiki kupewa, na hapo hapo anatutanabahisha kwamba tujichunge na amali zetu ili asije akatuondoa katika ulimwengu huu ikawa tuko hasarani. Na kwa hivyo Na ni jambo jepesi, tujue uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kwa hivyo katika kutunasih na kutuonesha uadilifu wake mkubwa, aladalatu almutlaqa, amesema nini? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Aya 18, wala taziru waziratun wizra ukhra. Kipande hichi Mwenyezi Mungu anasema wala taziru waziratun. Waziratun yani ni mbebaji, alhamila allati tahmilu alawzar. Wala taziru, wala hatobeba, waziratun mbebaji, wizra kinachobebwa mzigo, ukhra wa mtu mwingine, mzigo mwingine la habibi, yani kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Katika surati An-Najm tunaona aya inasema walaysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Allahu akbar, ni makubwa sana. Walaysa lilinsani illa ma sa'a, hapati chochote binadamu ila kwa ile kazi aliyoifanya mwenyewe. Sasa mbona tukaombea wazee wetu dua alafu zinafika na asli zinafika? Na ndio, ombeni, someni Qurani, ombeni dua kwa wazee wenu, kwa rafiki zenu, kwa ndugu zenu, kwa kila Muislamu. Na ndio, ni sababu yoyote unamwombea dua na dua yako inakwenda, au waladun salih yad'u lahu, au sio? Kasema ibnun salih wala waladun salih dua eh? Idha mata ibn adam inqata amalu ila min thalatha, sio? Sadaqatun jariya, ilmu yuntafa'u bi, au waladun salihun yad'u lahu, au sio? Mtoto mwema akimwombea dua, Nabii sallam atufahamisha kwamba dua ya waladun yoyote yule, hata ikiwa alikuwa mwanafunzi wake, akiwa mtoto wake, akiwa jirani yake, alikuwa nini, alikuwa na jicho la rehma juu ya yule mtoto, na yule mtoto kila nikimkumbuka mzee yule siwezi kuacha siku moja, kila nikikumbuka mwalimu wangu siwezi kuacha hata siku moja, ila lazima nimwombee, siwezi, haipiti siku ambayo simwombee. Au hatusikii maneno kama hayo. Waladun salih yoyote mtu anakumwombea mzee wake, dua inafika na Taib. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hapo, walaysa linsani illa ma saa, hapati mtu ila kile kazi aliyofanya mwenyewe. Eh? Labda ukitizama kwa upande wa pili wa masala haya, ingelikuwa ule jeuri anaponea watu, anadhulumu watu, anapiga watu, anaharibia watu kila kitu, kawazuilia maji, kawazuilia nini. Hebu niambie, yule mtu atakifa, ataombewa dua za rehema, ataapizwa kila siku kila, au sio? Si katika sa'i yake duniani imeendelea hata kuondoka kwake, saa yake anapata maapizo kila siku. Kadhalika katika amali zake njema, kupenda majirani, kupenda wanafunzi wake, kupenda wanawe na kuwasaidia watu maalum. Wale watu ni katika amali yake ya duniani, Mwenyezi Mungu anajalia iendelee. Ndio tukaambiwa kwamba au yunsa au ala athari, sio au hu athari yake, umri wake ukawa mrefu katika maombezi ya dua nzuri, au sio? Hata akiondoka duniani bado anatajwa na mashekhe wetu na maulama wetu waliotuachia ilmu, tunaombea dua. Kwa nini? Kwa sababu katika jumla ya kazi zao, walaysa linsani illa ma saa wa sa'yahu sawfa yura, itaonekana atawekewa pale ambapo tazama amali zako za kheri uliofanya hizi, alafu ambapo nenda zako peponi. Allahumma ja'alna min ahli janna inshallah. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, habebi mtu ila mzigo wake mwenyewe. Wala taziru, na maana alwizra alwazira huwa alathqal huwa alahmal, mizigo mizito, allati hiyo ahmal yenyewe mizigo, allati tahmalu alauzar alhamila, hiyo ndo wazira, yule mtu atakayebeba mzigo wake ndo wazira anaitwa hapa. Aidan alathqal walauzar, mizigo, huwa dhunub walmaasi. Aldhunub walmaasi ndio maana pia alwizra, lianna dhunub walmaasi, tujue hivi kwamba dhambi na kuasi kwa Mwenyezi Mungu hizi ni athqal zito katika auzari dunia na katika mizigo ya nini Mizigo ya duniani, na tujue kwamba mizigo hii sumiyat dhunub al-awzar, dhambi zimeitwa auzar lithiqliha, kwa uzito wake. Kwa nini? Kwa uzito wake. Waman hamala dhunubahu ala dhahrihi, ya Rab ighfir lana dhunubana ya Rab, Allahumma ighfir lana dhunubana. Atakayebeba dhambi zake mgongoni mwake, mastaqama dhahruhu, mgongo wake hautonyoka kabisa kwa simama, lazima utapinda ukitaka usitake. Atakayebeba dhambi zake mgongoni wake, wala taziru waziratun wizra ukhra, basi mgongo ule hautosimama kabisa. Mfano wake kama katajia kati duniani tu, mafatiha mafunguo tu za mahazina ya Qarun, wabeba wale usba wenye nguvu na nini walinzi wake, basi wanapinda kwa mafunguo tu, napinda kefu dhahabu yenyewe ndani kwa hii fi dunia, kefu wizra na athqali za maasi na dhunubu kwa akhira. Akitaka stake, mastaqama dhahru, hautosimama kabisa mgongo wake, utapinda utapinda tu kwa jinsi. Kwa nini? Uzito wa nini? Wa dhambi mzito sana. Labudda an yanhani lithiqli al-awzar, lazima atapinda kwa uzito wa nini? Wa uzito wa madhambi. La taziru waziratun wizra ukhra, yani la tahmilu nafsun dhanba nafsun ukhra, nafsi haitobeba dhambi ya mwingine. Kama hapa inaleta kwamba kukataa kwa kubeba dhambi ya mtu mwingine, kadhalika inakataza dhambi yake pia kubebewa na mtu mwingine. Yani kwa yeye na kwa wengine, nipe nikupe, usinipe sikupi. Au sio? Ndio maana yake, au sio? Kwa hivyo pia na wengine, yani hapa kama utavutizama hapa, la taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha. Hapa wanasema mufassirun, wa in tad'u nafs muthqalatun ila himliha, inapokuwa tad'u inaomba ile nafsi aliyobebeshwa mzigo wake, dhambi zake, akaona zina ametopewa na mzigo, anatadu yadu, anamwita mtu mwingine amsaidie, ila himliha, ili ambebee. Hapo Mwenyezi Mungu asema la yuhmalu minhu, hatusaidiwa kubebea kutokana na dhambi zake shay. Imekuja kwa sighati nakira, shay sio shay, yani hata kitu kiduchu katika madhambi yote, hata tone, hata 0.001% habebewi, wacha 5% au 10%, wala shay minhu, hata tone. La ila la yuhmal, la yuhmal minhu shay, habebewi na yote. Alhiml, himliha, sio himl bimaana ma yudhau ala dhahr, chochote chenye kuwekwa mgongoni inaitwa nini? Himl. Haml lilmar'a aljanin, kwa mwanamke kinachobebwa mbele haml, fatha siko juu, basi kinachobebwa mbele juu ni nini? Mimba. Himl kubeba kasra, sio iko chini, basi nyuma ni mgongo chini. Kwa hivyo himli ni mzigo, hamli ni mimba, au sio? Tofauti bila kasra na fatha tu. Na ndio kwa maana wakati mwingine fatha na kasra inabadilisha maana kabisa. Tunakuja aya inakuja huko mbele, baada ya aya ngapi? Tano sita, tunakuja tunaona inama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, inama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wenye kumwogopa Allah katika waja wake wale maulama wenye ilmu zaidi, kila akiona utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa adhabu, basi wanamwogopa Allah zaidi. Inama yakhsha Allah, alulama yakhshawna Allah, maulama wanamwogopa Allah. Lakini ukisoma inama yakhsha Allahu, hakika Allah anaogopa min ibadi, katika waja wake alulama, yani Allah anaogopa maulama.
Dhamma na fatha inabadilisha maana kutoka imani sahihi ila nini? Ila al-kufr. Kufr. Kwa mtu hajui hajui, lakini kwa nini tunaambiwa lazima tutafute ilmu ili tusome vilivyo? Inama yakhsha Allah, wale ambao wenye kumwogopa Allah, kwa fatha mansub maf'ul bih, mtendwa akija huku kwa fatha. Kwa hivyo wenye kwenye kutenda ni ulama, kitendo chenyewe khauf, khashya. Alulama yakhshawna Allah. Azia ukisema Allahu, mtendaji ni Allah. Allah nini? Kitendo chenyewe yakhsha, anaogopa Allah, anaogopa maulama wake, kaomba wenyewe alafu aogope haileti maana. Kwa hivyo fatha kasra, kasra fatha, dhamma inabadilisha maana kabisa. Kwa hivyo hapa himli bi maana mzigo unaobeba mgongoni uka inamsababisha mpaka anapinda mtu kwa mzigo uliokuwa mzito. Umar Khattab, kuna kisa, alikuwa daima kwa rehma zake huyu mtu juu ya raia wake, alikuwa anahangaika kutafuta wapi pa kufanya kazi, wapi pa kusaidia. Na alitoka siku moja usiku pamoja na kijana wake, mvulana wake Aslam, Maula al-Faruq bi Aslam, wakawa wanakwenda njiani, wakaona taa pahala kuna khema. Kufika karibu pale akawasalimia, kuna bibi na watoto wake wanapiga kelele wanalia, na huku kuna sufuria. Sufuria ina nini? Kati ya mawe ndani, anakoroga, anawadanganya watoto mpaka wanyamaze walie. Umar anatupelekea watu wetu katika vita huko na nini, na sisi hapa anatuachia watoto, hamna chakula, hamna chochote, tunakaa tunahangaika, watoto wanalia kwa njaa, tunadanganya hata tunakoroga mawe ndani ya sufuria, watoto isi chakula kitaiva sasa hivi, wakishalala muda usiku unapita. Akaenda, je, nije hapo? Akaambiwa karibu. Sasa mbona watoto wanapiga kelele? Ndio najaribu kitu gani ndani ya sufuria na maji tu ya moto, hamna chochote. Nafanya hivi kwa ajili ya kuwanyamazisha watoto mpaka kilala, basi basi. Wallahu bainana wa baina Umar, mwanamke asema Mwenyezi Mungu atatuamulia baina yetu sisi na Umar. Alishtuka Umar, akaambia ngojea, rahimakillah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Wama yadri Umar bikum, anajuaje Umar kwa nyinyi? Allah yatawalla amrana, anatutawala, thumma yaghfiru anna, anatupuuza. La, itakuwaje? Lazima ajue. Subhanallah. Sasa subiri basi, kakutafutia chakula. Hajui kama Umar Khattab mwenyewe khalifa. Akaenda akachukua chakula, unga na vitu vingine kidogo, anataka anamwambia Aslam kijana wake, na nisaidie kubeba. Akaambia ana ahmilu anka, mimi nitakubebea, nitakubebea mimi. Ndio unasemaje? Kijana wake ghulamu Umar, ni kumpa tu abebe. Lakini Umar kajibu nini? Anta tahmilu wazri yawm alqiyama. Na Mwenyezi Mungu asema wala taziru waziratun wizra ukhra, anta tahmilu wizri yawm alqiyama, mzigo wangu mzito utaubeba wewe siku ya Kiyama. Basi hapo hapo akamwachia mwenyewe. Baadaye akaenda akampelekea Umar bibi, naye kaubeba mwenyewe, khalifatul muslimin, khalifatul mu'minin, akampelekea akasaidia kukoroga. Asema wallahi, kama nilivyosikia analia, sitaondoka mpaka nisikia wamelala wamenyamaza, hapo ndo moyo wangu utatulia. Basi kakaa muda wote mpaka watoto wakalishwa, akawapozea, na baadaye akasema sasa naondoka. Basi akasema jazakallahu khairan, kunta aula bihadha al-amr min amiri al-mu'minin, wewe unastahili zaidi kwa jambo hili kwa khalifa kuliko wewe amiri al-mu'minin. Akaambia tena nenda basi, kesho ukenda kwa amiri mu'minin utanikuta mimi, tutakaa tutazungumza kwa amiri mu'minin. Si aende tena amkute wewe ndo amiri mu'minin, aone haya tena. Kabla ilikuwa wajibu kwangu, na umenzindua na umenipa darsa kubwa, au sivyo? Kwamba hayo madha nimepewa kazi na Mwenyezi Mungu lazima ni na Mwenyezi Mungu waonesha njia gani za kupita ili nini watekeleze yale ya kheri ambayo yatawaridhisha nyoyo zao. Naam, tahmilu wizri yawm al-qiyama wala taziru waziratun wizra ukhra. Ha?
Kila mmoja na mzigo wake. Wakad qila, inasemekana siku ya Kiyama ya kwamba mama talqa walada, anamwona mtoto wake, fatunadihi, anamwita na mtoto anarudi, anakuja kwa mamake, fataarifu, mama anamjua na mtoto anamjua, fayataarafuna, watawajuana. Hewe mamangu, miaka imepita karne kadha kadha tokea ulipokufa wewe na mimi nikafuatia baadaye. Ndio najuana. Sasa je, ya waladi, ewe mwanangu, anasema na mwanawe, alam yakun batni bika wi'a, halijaa tumbo langu pala pa kukuweka na tumbo miezi 9 kaka. Anaambia naam, ndio. Alam yakun thadi laka siqa, maziwa yangu hayajawa kinywaji chako. Akaambia utangulizi wote wa nini mama? Takwambia mzigo kidogo. Alam yakun thadi laka siqa, hayajawa maziwa yangu ndio kinywaji chako. Akaambia naam, kweli. Tayib, alam yakun hajri laka wita, halijaa paja langu ni pahala ambapo wewe ukaona kaa na kubembeleza nini? Akaambia naam, kweli. Bala ya umma, ya waladi, athqalatni dhunubi, dhambi zangu zimekuwa nzito juu yangu. Athqalatni dhunubi faahmil anni minha dhanban wahida, hebu nibebee japo moja tu, chukua. Kila moja na kilo ngapi? Allah, kila dhambi moja na kilo ngapi? Ahmil anni dhanban wahida, moja. Ikifika siku hiyo, fala ansaba bainahum, siku hakuna nasab, hakuna mama mama mbali, baba mbali, siku hiyo tena hakuna. Wala yatasaluna, kila mmoja anakimbia atakuulizwa. Subhanallah, nibebee dhambi moja mwanangu. Fayaqulu ilaiki anni ya umma, nenda zako, nenda zako mama, fa inni bidhambi anki mashghul, mimi kwa dhambi zangu basi nimeshughulishwa nazo, sina hata kukusikia, sina hata azma ya kukusikia wala hamu ya kukusikia wala sitaki kusikia. Mimi mwenyewe dhambi zangu zimenishughulisha, alafu chukue kwako. Fa inni bidhambi anki mashghul, kwa dhambi zangu zimenishughulisha. Ndio hapo iqra in shit fa idha jaat as-sakha yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Nani alikuwa karibu zaidi kuliko hao? Kila mmoja yafiru, anakimbia. Yawma yafiru al-mar'u, anamkimbia. Babangu yule anakuja, hebu asinione nikimbie, sija kaniomba thawabu moja, asija kaniambia nibebee dhambi yangu. Ummi abi anamkimbia, mamake anamkimbia, naam. Sahibati, tayib, hata mke basi, yule kaka achana naye kaka. Tayib, baba na mama wamelea kweli, lakini baadaye ukubwani wao kwa nyumba yao na mimi kwa nyumba yangu kidogo paka na gap nini Tayib, mke je, alikuganda miaka 50 mko pamoja, kitanda kimoja, chumba kimoja, mnasaidiana katika ulezi, mmesaidiana katika kazi, katika nini. Hata wewe kaa mbali na mimi leo, hakuna leo. Tayib, mwanao ulikuwa ukimpenda kabisa, auladuna akbaduna tamshi ala al-ard, ndio maini yetu anatembea katika ardhi ya Mwarabu wanavyosema namna gani? Yani mtoto, hata mtoto wako ndio, hata mtoto maana kitokea kaka, mama, baba, mke mpaka mtoto kwa stages. Hata mtoto alikuwa karibu na wewe, wote pia wanakimbia. Firul maru min kullihum hadha, wote wanakimbia. Ha? Kwa nini? Kwa sababu likulli mri'in yawmaidhin sha'nun, kila mtu siku hiyo ana jambo lake, yughnihi an ayi shay'in akhar, inam hataki chochote kusikia kingine. Ndio hapa sasa, fa inni bidhunubi anki mashghul. Na tukisoma kule, na wala hakuna fidia, hakuna chochote. Yubassarunahum, wanaonyeshwa adhabu na kila kitu. Yawaddu almujrim, atatamani yule mujrim, yule mwenye kukosa, mkosefu, yule mwenye kwenda motoni, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin. Katika Qur'ani zote yaumaidhin yaumaidhin, isipokuwa yaumaidhin mbili tu mim kasra, moja katika hii sura Sala Sail na moja katika Yunus nafikiri.
Yaumiidhin yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi, harfu jar min inafuatia adhabi kasra, na hii mudhafu ilayhi yaumi, adhabi yaumi, min adhabi yaumiidhin. Anakimbia nani? Bibani wa sahibati wa akhi. Kule imeanza nani? Akhi, alafu baba, mama, baba, alafu mke wa karibu karibu, alafu mpaka mwanao. Hata mke ambaye enda zako utaoa mwingine, mtoto ndo wangu mwenyewe. Lakini huku kinyume sasa, kule kuna nini? Asija kanibebesha mzigo wake dhambi, asija kataka thawabu yangu. Mambo mawili anakimbia hapa. Je, sina zote zangu zimekwisha, sasa hivi nitafute njia ya kunini kujikomboa, au sio? Na nini na hii adhabu inasubiri. Hata kutoa fidia sasa, yawaddu almujrim law yaftadi min adhab. Ukitaka kutoa fidia, sitatoa unachokimiliki kikubwa, madha moto mkali. Utaanza kizuri kwanza, utaanza kibaya, kilichokuwa mbali na wewe karibu na wewe na karibu. Kwa hivyo anaanza kwa mtoto, yawaddu almujrim yaftadi min adhabi yawmidhin bibanihi, kinyume na kule katika Safa, katika nini, katika Abasa, bani taib, mama na baba wataji, maana tutamghadhibisha Mwenyezi Mungu ataghadhibika zaidi. Wewe mamako na babako waliokulea bado watakutoa fidia, hataji min adhabi bibanihi, alafu anakwenda mbio wasahibati, na mkewe au akhi. Taibu wa fasilati lati, lete na kaumu yako yote, jamaa zako, familia yako, kabila lako lote, waman fil ardi jamia, lete watu wote, hakuna. Thumma yunjia, okoke na adhabu. Kalla, moto na kuperemba, inaha ladha, inasubiri tu ladha, waliyadhu billah. Kwa hivyo hapa tunakuja katika masala kwamba kila mmoja atabeba dhambi zake, hakuna kusaidiana, na hii ni indhari aliposema katika aya hii, wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un, chochote akibebwi, walau kana dha qurba, hata pakiwepo na mawasiliano waliokuwa jamaa yako wa karibu kabisa, hata ikiwa baba, hata ikiwa ndugu, hata ikiwa mtoto, ikiwa dada, hata ikiwa mama. Subhanallah, walau kana dha qurba. Innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib wa aqamu as-salah. Naam, innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa aqamu as-salah. Tasimama hapa inshallah, time ishakuwa kubwa. Hadha wallahu a'lam.